Guys, mi nimekuja tu hapa na one thing. I just want you to hear this voice. I just want you to hear this voice, this clip. Guys, sikizeni hii clip vizuri na mwelewe.
Expose na hasira. Usiwahi fanya expose juu uko na personal vendetta, juu unataka kutrend ama juu unataka watu, yani unafanya from your emotions part of it. Mimi nikikuja hapa mafans wangu for the last 4 years you have understood me, many of you. Nikiongea hapa naongeaga ni kama na shout, but my shouting does not really mean that I'm angry at someone ama nimekasirika. No, I don't do that. It is just me. Wengi wenyu mnani understand, hiyo ndio sauti yangu literally, right? But hawa watu mnakuja watu wa kukamu, kama you want to expose someone or a company or any other party, please do it from a professional perspective. Usifanye to try to prove yourself right. Expose saa zingine unafanya watu wa kuamini. Don't do it to prove yourself right. Do it because that is the truth.
So my people, huyu ni Exposinga, the king of exposure. And the king of exposure mwenyewe amesema you should not expose something out of anger. And you should do it in a professional way, as in you are exposing it not because you are angry with someone, not because unafanya kama revenge, but because it's your work to expose. So my people, hii katika hii pitapita zote za social media, my people, unapata ya kwamba kwa mfano utapata Malaika, si ndio? Malaika, the moment tu Fred alipata mtu, that was the time she came out and exposed. Na ukifuatilia hii story vizuri, Malaika knew that Kabro, alikuwa anamjua that Kabro in and out. They were the best of friends, hata wewe ungefikia. Walikuwa marafiki, tuseme marafiki wachana na pete. They were friends from the beginning. Those years wamekuwa pamoja, I don't know, the 3 years. Unataka kuniambia hata kama Malaika is a very foolish woman, hajawahi notice anything for the past 3 years, hajawahi notice anything? Ashawahi jua, she knew very well everything that was going on. Alikuwa anajua vizuri sana, kwa sababu let me tell you, 3 years you don't know anything about your brother, yet nyinyi ndio hata mnaongea mpaka Kikuyu. You speak your vernacular language together, you eat together. Hapa si kuna wakati mliconfirm mlikuwa mnaenda mpaka kwa club. You eat together, you drink together, yet hauwezi ukajua kitu yenye inaendelea kwa maisha ya your brother, your small kabro. You used to talk too much with him. You used to, ukifika Kenya mlikuwa mnakaa pamoja. Let me tell you, basi Malaika, what I can tell you basi, you are very stupid. Kama hauku unajua hizi vitu, your stupidity is in the highest level. Mimi wacha nikwambie, ukikaa na mtu hata imalize miezi 6, lazima utajua huyu mtu, kwa sababu wewe umelelewa Kenya, your family is in Kenya, everything is here, the people you talk to is here. So Malaika, these things don't act out of anger. And first of all, kitu yenye nyinyi mungefanya, hata kwa mfano you want to expose someone, you want to do something, mungewacha kwanza mtu anachezanga chini. Remember, hata ukienda kuiba kwa bank right now, hauwezi execute mission ya kwenda kuiba kwa bank saa hii then uende saa hii. Lazima kuna utakuwa unazunguka kwa hiyo bank ama unatuma ma agents kwa hiyo bank wazunguke, watafute the exit point, ikikiumana watarukia hapa, watafute penye CCTV ziko, watazizima aje, watafute venye in case of anything, watafute venye watapita na bag na pesa. Yani there is a lot to do there, there is a lot to discuss, there is a lot to panga Na wajue hii itaenda hivi in case of hii, nyinyi wawili mtaanza kuingia, yani kuna vitu zinapangwa vizuri. So mi naweza sema these all things, these all exposure hamunge, kama mlikuwa mnataka kuexpose mtu ama mnataka kufanya kitu kwa mtu, guys, mngekuwa marafiki na huyo mtu. Mkishakuwa marafiki na huyo mtu, hata this director Lee, si ndio? They were best. Sisi kama si hizi maneno kukuja, si walikuwa marafiki? Hata before, yani hata kama aliacha kazi huko, but kama angeitwa angeweza enda, unaona? Hata kama yeye mwenyewe angeamua kujipeleka angeenda. Ningetuonyesha tu video moja ambayo yani director Lee angetoka hapa aende afike pale, akishafika pale aonyeshane, ndio huyu wana yeye wana act, ajifanye tu rafiki, aende achukue video akipanga, wakienda kufanya nini, kuact. Hiyo ingefanya nini? Ingekuwa at least it's a valid reason, ndio hao walitoka this very day, this is the reason photo, wametoka wakaenda, tukaenda mpaka na wao tukafanya mission tukamali. So you cannot go to the ground to expose something that hauna evidence. The evidence yenye uko nayo unaitafuta tena kwa yule ambaye anafanya huko. Unaona? Sasa how can you, utatafutaje evidence kwa mtu mwenye ako huko ndani? Umemuona kwa screen vizuri, hata yeye ana act. Kwa mfano ana act, tuseme umemuona kama jana yake, I think Gaddafi alikuwa ameonyeshwa kwa screen akifanya akiongea akiwa kwa ofisi, so ameonyeshwa pale kwa screen jana yake, yani tuseme scenes ni zake for that time, yeye ni zake na ana perform vizuri kabisa, alafu wewe unakuja unaamini huyo ndiye atakusaidia kuexpose. How stupid! How stupid for sure. So this thing is like a circle. Do not do it out of anger. Just do it. Just do it. Maybe you're doing it any professional way. If you wanted to execute this mission, mungeanza kitambo. Na kitambo ni ya kwamba inafaa mungewashika kwa set. Ndio hawa tumewashika kwa set wakifanya hivi na hivi na hivi na hivi. You see? Ndio hawa unaleta mbele, unasema these are the people tumewakamata kwa set wakifanya hivi na hiyo, ndio inaweza kuincriminate mtu, that inaweza incriminate mtu, but huwezi niambia umefanya mahali 3 years, eh? More than 3 years, wewe ndio ulikuwa una analyze, wewe ndio ulikuwa unamuita kabro. Hata sasa wacha sisi tulikuwa tunamuita bro, sisi tulikuwa tu fans. Alafu nataka kuniambia still bado hukuwahi sense kama huyu mtu ana act. Wachaneni kutubeba ufala sometimes, wachaneni kutubeba ufala. This thing was meant to be, yani you are exposing these things out of anger, and that is what I can say. Mungekaa chini mpange vizuri, huyu amekosewa na girlfriend, sijui boyfriend, huyu sijui amekosewa. Sasa nyinyi wote mmekuja na machungu zenu mkazishikanisha mkazifanya, hata kama ni mission, you can't do something like that. So bye bye my people, but do it in a professional way. Bye. Continue subscribing, continue liking, continue sharing. It's your girl. Thank you.